Sekretarieti ya mkoa ili kwenda kujifunza. Wamejifunza Nyang'hwale, wamejifunza na kituo pia cha Kahama ili waweze kuona namna ya kufanya. Kwa hiyo Kilimanjaro tuko mbioni kuanzisha kituo hicho. Lakini swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, tunapokea pongezi kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuendelea kuwawezesha wananchi, lakini nimhakikishie Ofisi ya Waziri Mkuu kupitia Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi chini ya Mama Beng'isa tutaendelea kushirikiana na wizara za kisekta ili kuweza kuhakikisha kwamba fursa mbalimbali wananchi hawa wanazipata, na tumeendelea kufanya hivyo Mheshimiwa Naibu Spika kwenye vituo vyote, na tutaendelea kuangalia pia ile 442 ya wananchi wanaoipata kuunganisha na hivi vituo ili waweze kunufaika zaidi. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Pareso.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Mara nyingi tumekuwa tukishauri hii mifuko ya uwezeshaji wananchi kiuchumi iunganishwe kuliko kuwa na mifuko mingi. Iunganishwe ili iweze kuleta tija. Sasa nini mkakati wa serikali wa kuziunganisha pamoja sasa na kutumia hivyo vituo ambavyo mnafikiri kuwezesha kuvianzisha ili kuwe na tija kwa wananchi?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Napenda nimjibu Mheshimiwa Pareso kwamba kwenye eneo la kuunganisha mifuko, ipo mifuko ambayo tayari tumeunganisha, lakini iko mifuko ambayo tuliona haina tija tumeifuta, na tunaendelea Mheshimiwa Naibu Spika kufanyia kazi eneo hili. Tunakushukuru sana kwa swali lako na tuendelea kuboresha katika eneo hili ili tuweze kuleta tija zaidi kwa wananchi, lakini tunawahamasisha wananchi waendelee kutumia programu hizi ili waweze kunufaika.
Mheshimiwa, asante. Mheshimiwa Saliboko.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kuwa elimu ni jambo moja na mitaji ni jambo lingine, ni kwa namna gani serikali inaunganisha vituo hivi vya kuimarisha wananchi kiuchumi na mifuko inayotoa fedha kwa ajili ya kuwapatia mitaji?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Husna Sekiboko kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye vituo vya uwezeshaji wananchi kiuchumi tunaleta huduma zote, tunaleta hata watu wa mabenki, BRELA, SIDO na taasisi mbalimbali ili kuendelea kuwafunza wananchi kwenye vituo hivyo namna ya kuweza kupata hizi fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye vituo ambavyo tayari vinafanya kazi, jambo hili lipo. Mheshimiwa Husna, kwa kuwa unatoka Tanga, pale Tanga mjini kwa Mheshimiwa Odoumi kipo kituo hiki, ukifika unaweza kuona zaidi, lakini tunakushukuru kwa kuendelea kuulizia swali hili. Asante sana.
Sasa Mheshimiwa, tuendelea. Mheshimiwa Kamani.
Asante, nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba sasa swali langu namba
Anauliza, je, serikali ina mkakati gani wa kutengeneza uendelevu wa vijana wanaonufaika na programu mbalimbali za kukuza ujuzi na stadi za kazi?
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwasi Damas Kamani, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mkakati wa serikali katika kuhakikisha kuwa kunakuwa na uendelevu kwa vijana wanaonufaika na programu mbalimbali.